Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuwajulisha tukio la mauaji yaliyotokea tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2020 huko katika kijiji cha Kalela, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Taarifa hii ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2020 majira ya saa 1 na dakika 45 huko katika kijiji cha Kalela sokoni, kata ya Kalela, tarafa ya Buyonga na wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, majambazi watatu ambao mpaka sasa hawajafahamika wakiwa na silaha ya kivita aina ya AK47 walivamia soko hilo na kujaribu kupora mali kutoka kwa wananchi. Baada ya uvamizi huo kutokea, wananchi walitoa taarifa kituo cha polisi, na wakati polisi wakifuatilia kwa kushirikiana na wananchi ambao walikuwa na mafimbo, marungu na mawe, waliweza kuwadhibiti majambazi hao, ambapo wawili waliweza kuuawa na mmoja akafanikiwa kutoroka. Lakini katika tukio hili majambazi hao wakati wanafyatua risasi kwa wananchi waliweza kujeruhi wananchi sita ambao kwa sasa wanaendelea vizuri na matibabu. Aidha, katika ufuatiliaji wa majambazi hao, baada ya kuwa wameuawa kwenye tukio iliweza kukamatwa bunduki aina ya AK47 yenye namba za usajili UB 7601-1997 pamoja na maganda ya risasi zilizotumika yapatayo 45 na ikiwa ni pamoja na risasi moja ambayo haikufyatuka, yani misfired. Kufuatia tukio hili, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linawashikilia sasa, tunawashikilia watu watatu kwa ajili ya mahojiano, na pale ushahidi utakapokuwa umekamilika, basi watu hawa wanaweza kufikishwa mahakamani. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, kwanza nawapongeza wananchi wa kijiji cha Kalela kwa kushiriki rasmi au kuitikia mwito wetu wa ulinzi shirikishi, hali iliyopelekea kufanikiwa kukamata na kuwaua hawa majambazi. Lakini pia nitoe rai tu kwamba ni vizuri wasichukue sheria mkononi pindi wanapokuwa wameshirikiana na polisi, basi majambazi hawa watiwe mbaroni na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wananchi waliojeruhiwa wote wamejeruhiwa kwa risasi, kwa sababu ni risasi nyingi zilitumika, lakini nyingi pia zilikuwa hazitoki kwa sababu ya silaha walikuwa wanatumia ni chafu, kwa hiyo ilikuwa haifyatui risasi vizuri. Kwa sasa hawa wanashikiliwa kwa uchunguzi kwa sababu hawa ni wenyeji. Wale watuhumiwa waliouawa ni dhahiri kwamba wanatoka nchi jirani, kwa vile silaha inatuonyesha kwamba ni ya nchi jirani, lakini hawa tunaowashikilia ni Watanzania. Tunawahusisha hivyo kwa sababu ya silaha iliyopatikana kwenye tukio. Jitihada tunazofanya jeshi la polisi kwanza ni kutoa elimu ya uundaji wa vikundi shirikishi kusudi kila mwananchi awe mlinzi wa nchi yake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba upande wa pili kuna matatizo makubwa. Kwa hiyo cha kwanza ni elimu, watu waelewe kabisa kwamba kwa jirani si salama. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwa standby muda wote kwa ajili ya kupambana na uhalifu unaojitokeza.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.